Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Ni wakati mwingine tena, karibu sana hapa J&R Mtita TV. Naitwa Babu Ali, kama kawa niko na mwenzangu Clinton Epimac kwa ajili kidogo tuchambue kuelekea mchezo wa leo ambao unapigwa majira ya saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Lakini kwa kule Algeria itakuwa ni saa 2 kamili za usiku. Yanga wakikaribishwa na USM Alger au wanaitwa Usma, ambaye mpaka sasa tayari mguu mmoja mbele kwenye kwa ubingwa, kwa sababu mchezo wa nyumbani kwa Young Africans kwenye dimba la Benjamin Mkapa amepata mabao 2-1. Yanga ameruhusu mabao mawili. Kwa hiyo leo anatengeneza mlima wa kushinda 2 na kuendelea, yani 2-0 Yanga basi atavuka 2-1, wataenda kwenye mikwaju ya penalty. Mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana kwa Young Africans, lakini mchezo ambao utakuwa unachezwa kwa kurelax sana kwa USM Alger, kwanza kwenye ardhi ya nyumbani, lakini pia tayari wana mtaji wa mabao 2-1. Maoni yako yatakuwa muhimu sana kwenye mahojiano haya, kwenye majadiliano haya ambayo tunaendelea nayo, utayaangusha hapo chini. Lakini pia pointi ya msingi, usisahau kusubscribe, na pale ambapo una subscribe gusa alama ya all notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao, bila kusahau pia KD Car Accessories. Baadaye kidogo nitakupa habari zao. Tony Clinton Epimac, mambo vipi?
Naam. Fresh kabisa Babu Ali.
Long time sana.
Kitambo, si unajua tena mihangaiko ya hapa na pale nini? Yes, tupo tunapambana.
Yes, tumerejea tena leo. Tunaenda kuangalia mchezo wa fainali, mchezo wa kihistoria kwa nchi yetu Tanzania, lakini pia hata mchezo wa kihistoria hata kwa USM Alger, kwa sababu mara ya mwisho kufika hatua ya fainali wana miaka kama kadhaa hivi, tangu 2017 hivi sikosei, 15 ndio walishiriki kwa mara ya mwisho. Kwa hiyo takriban miaka kadhaa imepita mpaka wamekuja tena kuingia hatua ya fainali.
Kabisa.
Mchezo wa kwanza Young Africans amepoteza tayari kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Leo mchezo wa marudiano. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani tukianzia hapo? Mchezo ambao Yanga tayari ana kiu ya kutaka magoli mengi.
Yes, kwanza kabisa tufahamu kwamba huu ni mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kila timu inahitaji kuweza kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho. Kama ambavyo tunafahamu katika mchezo wa awali ambao umechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa hakukuwepo na kombe uwanjani, lakini katika mchezo wa leo kombe litakuwepo uwanjani. Yaani watu wanacheza huko alafu wanaona mali ile imekaa tu inasubiriwa nani ambaye atachukua ile mali.
Na Bongo ukisema hivyo wanaona wamezulumiwa sana, ni kombe alijaonekana. Watu wengine wameenda kuangalia kombe, sio na mchezo wenyewe ulikuwa.
Kwa hiyo sasa namna ambavyo matokeo ya kwanza yatakavyokwenda kureflect mchezo huu ambao ni mchezo unaokwenda kutamatisha mashindano ya kombe la shirikisho kwenye msimu huu wa 2022 2023. Namna ambavyo timu zote zitakwenda kuingia, Young Africans wana kibarua kizito kuweza kuona namna gani ambavyo wanaweza kwenda kutwaa huu ubingwa, kwa sababu tayari wameshapoteza kwa mabao 2-1. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwenye mizani USM Alger ana goli 2, Young Africans ana goli 1.
Yes.
Lakini katika mashindano ya kombe la shirikisho kuna advantage ya kuwa na magoli ya ugenini yanahesabiwa, ni kitu cha msingi sana. Young Africans wamefanya kosa kubwa sana kuweza kuruhusu mabao mawili wao wakiwa nyumbani. Kwa hiyo mchezo wa leo Young Africans ana uhitaji zaidi kuliko USM Alger kulingana na matokeo ya mchezo wa awali. Young Africans wanahitaji kuweza kufunga zaidi ya magoli mawili ili kuweza kubalance mchezo au kuweza kutengeneza pressure kwa USM Alger au kuweza kuona namna gani ambavyo wanakwenda kufanikiwa kuweza kupata huu ubingwa. Na wanahitaji magoli mawili pasipo kuruhusu goli kwenye nyavu yao. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kupata bao 2-1 ili iende sare, iongezwe dakika 30 au iende penalty. Lakini pia wakati huo huo Wanahitaji kuweza kupata labda mabao 3-1 ili wao kuweza kujihakikishia kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho. Na kitu ambacho kinaongeza ugumu zaidi, USM Alger wako nyumbani, na siku zote unapokuwa nyumbani kuna kauli inasema ni rahisi sana wewe kuweza kumzuru mpinzani kwa sababu unajua kabisa zana yangu mimi nimehifadhi wapi, nimehifadhi kwenye chumba gani, nimehifadhi kwenye pembe gani. Inakuwa ni rahisi sana kuweza kumzuru mpinzani wako. Lakini Young Africans wana historia au wana rekodi kwenye msimu huu katika viwanja vya ugenini wamepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya US Monastir, lakini michezo mingine wamefanikiwa kuweza kushinda na wameweza kupata sare dhidi ya Real Bamako. Kwa hiyo confidence ambayo wako nayo Young Africans ni kulingana na rekodi ambayo wameshawahi kuipata, na washai mpaka wanaingia katika hatua ya makundi waliweza kumtoa Club Africain ambao Tunisia wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo kwa namna moja kwa namna nyingine bado ina favor Young Africans rekodi ya msimu huu kuweza kuona namna gani ambavyo leo wataingia kuweza kupata matokeo. Lakini kwa upande wa USM Alger nao wana rekodi nzuri ambao kwenye msimu huu hawajapoteza mchezo wote wakiwa katika uwanja wao nyumbani. Kwa hiyo hii pia nao USM Alger inatengenezea confidence kuelekea katika mchezo wa leo, na wakiangalia tayari wana advantage ya mabao mawili ya ugenini wanayo mkononi. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana, ni mchezo ambao utakuwa kimbinu zaidi kuliko kuangalia namna gani ambavyo inaweza kutokea. Tunafahamu kabisa michezo kama hii, michezo ya mtoano, inatakiwa uweze kuwa na hesabu zako. Yaani ni mchezo ambao unachezwa kimahesabu. Unadhani kwa mfano katika mchezo wa juzi USM Alger ameweza kufanikiwa kuweza kushinda, lakini katika mchezo wa leo Young Africans akifanikiwa kuweza kufunga mabao 2-0 anaweza kwenda kuwa bingwa, kwa sababu anakuwa kashapata goli moja la nyumbani, lakini kule anapata goli mbili ambazo za ugenini. Kwa hiyo ni mchezo wa kimahesabu zaidi, kwa hiyo mbinu ndizo zitakazokwenda kutumika zaidi kuliko kama ambavyo imezoeleka kwamba namna ambavyo wachezaji watakwenda kuamua mechi. Na michezo mikubwa kama hii, michezo ya fainali, huwa mara nyingi sana ni individual skills ndio inatumika zaidi kwa wachezaji kuweza kuamua mechi, hususan katika mipira ambayo iliyokufa. Yani ni ngumu sana katika michezo ya fainali kuona movement ya goal namna ambavyo linatengenezwa. Mara nyingi zaidi ni mipira iliyokufa, set pieces ndio inatumika zaidi, au fouls zikitokea ndio mara nyingi zinatumika zaidi kuweza kuweka mipira wavuni. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans wachezaji tumeona wameweza kufika salama. Support ambao wanaipata kutoka kwa serikali, support ambao wanaipata kutoka kwa viongozi mbalimbali wa soka, support ambao wanaipata kutoka kwa mashabiki na wanachama Young Africans, wana possibility kubwa sana kuweza kuonesha kitu gani ambacho wako nacho. Tunaona safari walivyokuwa wanaondoka, Fiston Mayele alizungumza kwamba yeye ana uchu wa kuweza kuivusha Young Africans kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo kama wachezaji wana morali, wachezaji wanahitaji mechi, wachezaji wanahitaji kuonesha namna gani ambavyo watakwenda kuiheshimisha Young Africans, kuiheshimisha taifa kiujumla. Kwa hiyo tusubirie kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea, Babu Ali.
Sawa sawa. Hivi huu mchezo nimeona media zikizungumza, wadau mbalimbali, wachambuzi wanaufananisha na mchezo wa Club Africain ambao uliwavusha Yanga kwenda hatua ya makundi, si ndio? Unadhani huu mchezo una hadhi ya kufananishwa na ule mchezo ambao Yanga alipindua meza kibabe? Kwa sababu Yanga ule mchezo ulikuwa anahitaji bao moja tu. Mchezo huu Yanga tayari anahitaji goli mbili tena ugenini. Tumeona bao moja ambalo limepatikana la Stephane Aziz Ki kwa kwenye mazingira ambayo timu imepambana, bao likatokea kwenye mazingira magumu, baada ya hapo hakukuwa tena na ushindi wa bao, mchezo ambao ulikuwa kweli wa jihadi. Unadhani sasa ugenini wanarudi kutafuta mabao mawili, utakuwa unafanana, kuna uwiano wa mchezo?
Yes, Babu Ali, tukiangalia kikawaida kabisa ni mchezo ambao ni tofauti, haufanani kwa sababu ule ni mchezo ulikuwa kusaka tiketi ya kuingia makundi, lakini huu ni mchezo wa fainali, ni mchezo wa mwisho ambao kama ambavyo nimekuambia kwamba kombe liko pale linaonekana, wachezaji wanacheza mpira kwenye pichi, lakini macho yao wakiwa wanatazama taji ambalo liko uwanjani. Kwa hiyo ni mchezo tofauti kwa sababu moment level ni tofauti. Lakini pia ukiangalia mchezo wa Club Africain, Young Africans walikuwa wanahitaji goli moja tu kuweza kuvuka, lakini katika mchezo wa leo Young Africans wanaweza kushinda bao 1-0 na wasiwe mabingwa wa kombe la shirikisho kwa sababu ya mchezo wa awali kuweza kupoteza kwa mabao 2-1. Na ndio maana nikasema kwamba huu mchezo unahitaji hesabu zaidi Young Africans kuweza kuwa bingwa, la sivyo tutakuwa tunazungumza yale yale. Yanga hata akiweza Kushinda kwa bao 1-0 katika mchezo wa leo, bado hawezi kuwa bingwa. Magoli mawili ya ugenini yataifavor nani USM Alger, kama jinsi ambavyo imetokea kwa Wydad Casablanca dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Yusemaje?
Tunaona mchezo wa kwanza walitoka sare ya 0-0. Mchezo wa pili South Africa wakatoka sare ya 2-2. Advantage Mamelodi kapata magoli mawili ya ugenini akaenda fainali. Kwa hiyo ni michezo ambayo kimahesabu zaidi, tusubirie kuona kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Jukumu kubwa nalo kocha Nabi pamoja na wachezaji, namna ambavyo atawapa majukumu, namna ambavyo atakuwa anaelekeza mbinu za mchezo kadri ya muda unavyozidi kuendelea, na wao wachezaji kwenda kuyatekeleza yale majukumu ambayo wameyapata kutoka kwa kocha Nabi. Kwa hiyo tuweze kusubiria kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea, lakini sisi kama Watanzania tunatakia heri Young Africans kuweza kufanya vizuri, kwa sababu Young Africans akifanya vizuri ndio Tanzania nayo inakuwa imefanya vizuri katika mashindano ya kimataifa msimu huu.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?